Vipi mbona unaenda? Mdogo wako aliokuja jana nimemkuta hapo anauliwa. Nini? Anauliwa. Wapi? Mtaa hapo kwa Shebi hapo. Aisha ndugu yangu. Aisha mdogo wangu jamani. Umekuja juzi kule ndugu yangu, kifo kimekukuta Mungu wangu.
Kwanza fikiri kabla ya kutenda. Kina cha maji hakipimwi kwa miguu wewe. Tena mawazo mema huzua maamuzi sahihi. Jedwali.
Kuna vitu ambavyo vinaendelea mimi sipendezwi navyo ikiwa kama rafiki yako. Ila naamini kabisa mtu anayekupenda anakuambia ukweli. Nimeshachoshwa na hivi vitu vinavyoendelea hapa kijijini kwetu. Kila siku kwa nini wewe? Matatizo yanatokea ni wewe. Kila kitu watu wanazungumza kuhusu wewe. Na kinachonichosha zaidi ni kuhusiana na mauaji yanayoendelea. Lakini unataja wewe. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea mimi unanificha?
Unafahamu fika wewe ni rafiki yangu mkubwa sana, na chochote kinachojiri mimi siwezi kukuficha. Hizo hali hata mimi mwenyewe nasikia tu hivyo, lakini sielewi kitu chochote ambacho kinaendelea. Yaani sijui tu kuna kitu gani labda nakifanya au kuna kitu chochote ambacho mimi sioni, ila inanishangaza. Inafikia hatua hata njiani kwa sasa nikakutana na mtu, hata watoto utakuta wananikimbia, jambo ambalo linaniumiza sana kichwa rafiki yangu. Kwa mimi mwenyewe sitambui kitu chochote.
Kitu ambacho unapaswa kujua, hakuna mtu ambaye atakuelewa wewe kwa hicho unachokizungumza kwamba hauelewi chochote kwa hicho unachokifanya. Ila kila mtu atakuhukumu. Na sio tu kila mtu, itafika hatua serikali itachoka na itakuhukumu. Kwa sababu haiwezekani mauaji yakawa yanaendelea, watu kila siku wanaendelea kulia na kupata madhara eti kwa sababu wewe hujui nini unachokifanya. Kama kwa hiki ambacho kinaendelea, basi wewe hujui nini kinaendelea.
Hii hali inaninyima raha sana ndugu yangu. Inaninyima raha sana. Inanifanya niwe na mawazo mazito. Inanifanya nisiwe na amani.
Mimi kwa kukusaidia nakwambia tu jambo moja. Unapaswa utafute utatuzi wa hilo tatizo. Uhangaike, upambane na utafakari, lakini mwisho wa siku upate utatuzi wa hilo tatizo. Vinginevyo utakuja kukaa sehemu mbaya. Mimi nimemaliza.
Sawa. Nimekuelewa rafiki yangu, nitajitahidi kwa hilo.
Nyamaza mwanangu. Unalia nini? Basi nyamaza baba. Lishi. Lishi. Lishi mtoto. Nyamaza. Unauma wapi? Tumbo linauma? Mwanangu unalia wewe. Hebu kaa kwanza hapa chini. Nikakuchukulia nguo nje ukubeba, umesikia? Nyamaza. Nisubiri hapo hapo. Nisubiri sasa hivi nakuja baba. Ha? Mtoto hayupo. Mungu wangu. Mtoto ameenda wapi tena hapa? Mtoto hayupo. Kaenda wapi? Yaani mpaka nguo tena hizi zinanivuka, sijui nikamwangalia ndani huko.
Salamu alaikum shemeji.
Walaikum salam shemeji.
Hatimaye leo tumekutana hapa. Siku hizi hutaki hata kuja kutuona.
Nipeleka peleka tu shemeji yangu. Si unajua tena bila kuhangaika mambo hayaendi.
Haya.
Lakini shemeji, kuna jambo ndo ambalo lilikuwa linanileta kwako.
Leo hii uje kuniona. Kuna nini hasa? Maana wewe muda mrefu kweli umekata mguu kwangu.
Ni kweli kabisa. Kikubwa ni kuhusu huyu rafiki yangu Khalifa. Yaani nimeshindwa kujizuia. Kila anapopita huko watu wanamuongelea vibaya. Kwani shemeji yangu, ndugu yangu ana matatizo gani?
Sikiza nikwambie shemeji. Mimi mwenyewe nasikia hivyo hivyo kama unavyosikia wewe. Lakini sina cha kufanya. Kwa hiyo nachokuomba kutoka kwako, naomba ukikutana na mimi siku yote mwaka wote, usiniambie chochote kuhusu Alifa.
Mimi na wewe ndo watu sahihi wa kumsaidia Alifa. Ukiwa wewe kama mkewe na unajitoa kwenye hili swala, unafikiri Alifa atasaidiwa na nani?
Huyo alokuambia kwamba wanandoa hawachani ni nani? Ulisikia mimi na yeye naweza nikaishi naye mpaka kufa? Sikiza nikwambie shemeji Suma, nakuomba na kuheshimu tena sana tu. Naomba swala la Alifa usiniambie. Liache kama lilivyo. Kwa sasa hivi nafanya maisha yangu, nafanya kila kitu ambacho mimi mwenyewe nakiweza, ili mradi maisha mengine yaendelee. Sihitaji ukaribu naye, sitaki ndoa naye. Sijui tumeelewana?
Lakini inabidi utafakari juu ya hilo. Wewe ni mkewe, alafu na mimi ni rafiki yake. Ukipata muda tafakari ni jinsi gani ya kumsaidia. Inawezekana hicho anachokizungumza ni kwa sababu tu ya hasira, ila huenda ukishatulia baadaye na ukatafakari na ukaona uzito wa hili swala na jinsi gani mumeo anapoteseka, ama jinsi gani hata utakapotembea huko mtaani wanavyomzungumzia vibaya, nafikiri unaweza ukakaa na ukarudisha moyo na ukaangalia ni jinsi gani ya kumsaidia.
Shemeji Suma, nakuomba, sitaki. Narudia tena, sitaki.
Tena mawazo mema huzua maamuzi sahihi. Jedwali, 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 jedwali ni zaidi ya mtihani, lahitaji umakini.
Salamu alaykum mume wangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umechoka kiasi hicho, usubiri nikuwekee stuli hapo.
Ah, mke wangu, uchovu tu jamaa wangu, afu na mambo kibao kichwani.
Mambo gani tena hayo?
Kuna kitu kidogo kinanichanganya. Naomba nikuulize mke wangu, na nitakachokuuliza usinifiche kitu chochote, nielekeze tu ukweli.
Mume wangu, niulize chochote kile, kama nitakuwa nakifahamu basi nitakwambia, kwa sababu wewe ni mume wangu tena kipenzi.
Unajua humu mtaani ninapopita watu wananizungumzia vibaya. Inafikia hatua hata nikikutana na watoto wananikimbia na hata wakubwa pia wananikimbia. Nashindwa kujielewa nina kitu gani. Hii hali inanichanganya sana mke wangu. Kwani nakuaje au nipoje?
Kiukweli mume wangu, hicho unachokisema wewe hata mimi nakisikia pia, lakini sijawahi kukuuliza kwa sababu mimi nakuona kawaida sana mume wangu, nakuona ni mtu mwema, mtu mwenye mapenzi na mimi, ila kuna muda mwingine najiuliza inakuwaje, na hivyo unapokuja kunipa wewe taarifa unazidi kunitia mashaka zaidi, kutokana na mimi naishi na wewe humu ndani. Naomba hichi kitu kifanyie uchunguzi ili tuweze kujua ni tatizo gani hilo, maana hata hapa umeshaanza kunipa hofu.
Sawa.
We ni nani?
Kwanza fikiri kabla ya kutenda. Kina cha maji hakipimwi kwa miguu wewe. Tena mawazo mema huzua maamuzi sahihi. Jedwali, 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 jedwali ni zaidi ya mtihani.